Mwenyezi Mtume Muhammadin anasema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba Mwenyezi Mungu atawaweka chini ya kivuli cha kiti chake cha enzi, chini ya kivuli cha arshi yake. Yauma la dhilla illa dhilluhu, siku hiyo kutakuwa hakuna kivuli ila hicho. Ardhi hii Mungu anasema yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi, siku itakapobadilishwa ardhi haitokuwa hii unayoijua wewe, itakuwa ni ardhi ya shaba na mbingu hazipo, jua limesogezwa maili 5, limewainamia watu wote kwenye uwanja wa hesabu. Watu wanafufuliwa siku ya Kiyama, hawana nguo, hawana suna, hawana viatu, wamesimama juu ya ardhi ya shaba na juu yao jua maili 5 linawawakia. Watu wa aina saba Mwenyezi Mungu atawaweka chini ya arshi yake. Yauma la dhilla illa dhilluhu, siku hiyo hakuna kivuli ila hicho. Mtu wa kwanza imamu na adilu. Kwanza nitawataja wote saba, halafu turudi kidogo kidogo kwa uchache sana tusome kitabu chetu. Mtu wa kwanza ni imamu na adilun, kiongozi mwadilifu. Ukisikia imamu maana yake kiongozi. Labda umezoea ukisikia imamu ni yule anayeswalisha msikitini. Hapana, maana yake haishii hapo. Baba wa nyumba ni imamu. Mkiwa watatu mnasafiri, mmoja mkasema we ndio kiongozi wetu, huyo ni imamu, na kuendelea. Kila anayekuwa imamu anatakiwa awe mwadilifu, na ukiwa mwadilifu siku ya Kiyama utakuwa chini ya arshi ya Allah. Mtu wa pili, washabu nashaa fi ibadatillah, na kijana aliyeinukia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka kawa mtu mzima, mpaka kawa mzee, mpaka kawa mkongwe, tangu ujana wake nashaa fi ibadatillah, ameinukia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa tatu, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu ambaye moyo wake umefungamana na misikiti. Sio kwamba anaishi msikitini, lakini anapokuwa msikitini moyo wake unaburudika zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote. Kijiwe chake ni msikiti. Mtu wa nne, warajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi watafarraqa alayhi, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wamekutana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakiachana, huyu akaenda huku, huyu akaenda huku, na wanaachana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huyu anaenda kufanya mambo ya Mungu na huyo. Na mtu wa nne, mtu wa tano. Ukisikia mtu ni kundi, maanake si mtu mmoja mmoja, yani watu wa aina hiyo. Na wewe pengine utakuwa umo, na Mungu atujalie hivyo. Mtu wa tano, wa rajulun da'atuhu imra'atun dhata mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Mtu wa tano ni mtu ambaye ni mtu mzima, kijana, ana afya, anajiweza, hajaathiriwa na madawa, hajawa hoi, ni mzima, ana afya, handsome boy. Kijana huyu da'atuhu imra'atun dhata mansibin wa jamali, akapita mtaani akaitwa na mwanamke mzuri, mwanamke ambaye ni dhata mansibin wa jamali, ana vyeo, ni mheshimiwa, ni mwanamke mwenye cheo, ni mheshimiwa, halafu ana mali, halafu ni mzuri wa umbile na tabia na sura. Akamwita kijana yule, akamwita baba yule Kwenda kufanya naye jambo lililokatazwa na sheria. Faqala inni akhafu Allah, kijana yule akasema mimi namwogopa Allah. Binti yule au mama yule hana tatizo lolote la kiafya, hana mume, yuko huru, nyumba yake, godoro lake na msosi atakupa ule ushibe, uburudike naye, huna unachokiogopa kingine, hana maradhi ya kuambukia, ni faragha, huonwi, pesa yake mwenyewe hutoi wewe. Lakini mtu akasema inni akhafu Allah, mimi namwogopa Allah. Kundi la sita au mtu wa sita, wa rajulun tasaddaqa bisadaqa fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, na mtu ambaye anatoa sadaka kwa uficho, kwa jinsi anavyoificha sadaka yake mpaka mkono wa kushoto usijue kilichotolewa na mkono wa kulia. Mtu wa saba, kundi la saba, wa rajulun dhakara Allaha khaliya fafadat ainahu, na mtu ambaye amemkumbuka Mwenyezi Mungu, amemtaja Mwenyezi Mungu khalian, akiwa faragha gizani peke yake, fafadat ainahu, macho yake yakabubujikwa na machozi. Iqra kitabaka, ewe unayenisikiliza, hebu soma kitabu chako. Wewe ni kiongozi, kama sio imamu wa msikiti, kama sio imamu wa mtaa, kama sio imamu wa wilaya, una mke, wewe ni imamu wa mkeo, una watoto, wewe ni imamu wa familia yako. Hebu jikisome kitabu chako unavyoishi na familia yako. Kisome mwenyewe kitabu chako. Unaishi kwa uadilifu? Wewe mkeo kaambiwa na sheria, akitaka kwenda mahala akuombe ruhusa. Wewe hukulazimishwa kumwomba ruhusa, lakini umetakiwa umwage kwa maneno mazuri. Unafanya hivyo? Au kwa sababu ni mwanamme unaondoka muda unautaka na taarifa hutoi? Anabaki anauliza watoto, baba yenu kaenda wapi? Tulimuona anapanda baskeli. Ukirudi, mme wangu ulikuwa wapi? Mbona hukuniaga? Kwani mpaka nikuage? Wewe nani? Wewe uko chini yangu tu, mimi ndiyo mwanamme. Unaishi hivyo? Wewe ni imamu, na Mwenyezi Mungu amesema katika aya ambayo mara nyingi mashekhe wanapofungisha ndoa wanaisoma, ya ayuha nnasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Kila tunapooa tunaambiwa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, kwamba namcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwa ajili yake mnaombana, wal arham, na kutokana na kuoana kwenu basi mlinde haki za ndugu. E imamu wa nyumba, sio wewe ambaye baada ya kuoa hutaki kuona mdogo wa mke wako anakuja nyumbani. Sio wewe ambaye baada ya kuoa unamjua mama yako tu, mama ya mkeo humjui. Iqra kitabaka, soma kitabu chako. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwa ajili yake mnaombana, wal arham. Na moja katika masharti ya kuboreka kwa ndoa ni kuunga ukoo. Unapooa katika ukoo ule, wale ndugu zake na mkeo wote sasa ni ndugu zako, na yeye mke naye ajue kwamba ndugu zako wote ni ndugu zake, mama yako ndio mama yake, baba yako ndio baba yake. Twende haraka. Washabu nashaa fi ibadatillah, na kijana ambaye Ameinukia katika ibada. Tuwaache vijana wa miaka 20 wanaonisikiliza hapa, tuanzie wa miaka 30 kwenda mbele mpaka 90. Soma kitabu chako. Ulipokuwa kijana ulikuwa kama Sheikh aliyetusomea Qur'ani hapa? Ulipokuwa kijana ulikuwa kama Al-Ma'mur? Ulipokuwa kijana ulikuwa kama Mwalimu Asman, Mwalimu Ahmad? Saa zote unafikiria Qur'ani, saa zote unafikiria watoto wajue kusoma kitabu cha Allah. Ulikuwa hivyo wewe? Soma mwenyewe kitabu chako kabla ya kukisoma siku ya Kiyama. Ujana wako uliutumiaje? Mpaka leo una miaka 80 ndani ya Uislamu, Ramadhani ni hiyo inakuja kila siku mpaka unuizwe. Hata kunuia Ramadhani hujajua. Soma kitabu chako. Ulikuwa wapi mpaka leo unanuizwa? Una miaka 80 ndani ya Uislamu. Madrasa zipo, walimu wapo, kila siku na waitu, saumu ghada, an adai, mpaka kunuize, shehe tunuize, we hujui kunuia. Ulikuwa wapi? Soma kitabu chako. Uliuharibu ujana wako, uliuchezea ujana wako. Washabu na shafi ibadatillah. Na mtu wa tatu ni mtu ambaye kalbuhu muallaqun bil masajid, hapo turuke. Mtu wa nne, warajulani tahabba fillahi ijtama alayhi watafarraqa alayhi, wanaoana mnaoana kwa ajili ya Allah, si kwa sababu nyingine, labda zile ndoa za majambele za kiha mwana la sanzuundi. Lakini ndoa hii yenye bismillahir rahmanir rahim, ndoa hii yenye qala Allahu ta'ala, ndoa hii yenye qala Rasulullah, ndoa hii mmeoana kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo mnaingia katika orodha ya watu watakaostareheshwa chini ya kivuli cha Allah. Labda muharibu wenyewe, labda muharibu wenyewe. Ukimpenda rafiki yako, hata kama hupendi mbwa, mbwa akipita uwanjani kwako unaangalia, ah, ya rafiki yangu, unarudisha jiwe chini. Ni vipi umpende mmeo usiwapende ndugu zake? Ni vipi umpende mkeo usiwapende wazazi wake na ndugu zake? Wataqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Sisemi kwamba haya yameshatokea Urambo, lakini tunatahadharisha. Inawezekana watu wakaoana wakadhani wao ni wao tu walishuka kutoka mbinguni, hawana ndugu. Kumbe kuna udugu wa kuzaliwa pamoja na kuna udugu wa kuoleana. Na udugu wa kuoleana ni udugu kamili mpaka unakuwa unatoa haki ya mirathi kurisiana. Kwa hiyo unapoolewa basi umejiunga katika ukoo mpya, umebadilisha tena. Kwa sheria hata ya mila zetu ni kwamba mwanamke kula na kuolewa, wale sasa ndio wazazi wake yeye, alafu wazazi wake yeye huyo mwanamke ni wazazi wa mwanamume sasa, alafu hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo tatizo lolote atakaloliona muoaji kwa mkewe, hakimbilii kwa baba yake mzazi wala kwa mama yake mzazi wala kwa kaka yake wa tumbo moja, anakimbilia kwa mama mkwe, mama nisaidie, kama labda ninakosea mimi, lakini mwenzangu ananifanyia hivi na hivi, sijui ni sawa mama, maana sisi ni vijana wadogo hatujui. Wewe sasa ndio utajua namna ya kuongea na binti yako. Anamkabidhi mzigo, utakwenda vizuri. Ni mama mkwe ndiye anaweza kukurekebishia mkeo, sio mama yako mzazi. Ni dada ya mkeo ndiye anaweza kumkarisha mdogo wake akamweleza akamsikia, sio dada yako wewe, wifi yake yeye. Kwa hiyo ndugu wa kukusaidia baada ya kuolewa ni ndugu wa mmeo, na ndugu wa kukusaidia baada ya kuoa ni ndugu ya mkeo. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwa ajili yake mnaombana, na mchunge haki ya ndugu wa pande zote mbili. Kwa hiyo mtawaunganisha.
Mnapooana nyinyi wawili, mnaunganisha mama ya huku na mama wa huku, baba wa huku na baba wa huku, babu wa huku na babu wa huku, kaka wa huku, basi mnawaunganisha kwa ajili ya Allah. Warajulani, na watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah, wakakutana kwa ajili ya Allah, na wakiachana kila mmoja anaenda kufanya mambo ya Allah. Kwa hiyo ndoa ni mtaji mkubwa sana wa pepo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hamkuungana nyinyi tu mlioana, bali mmemuunganisha mama wa huku na mama wa huku, baba wa huku na baba wa huku. Kwa hiyo mmewaunganisha kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mmesababisha koo mbili hizi siku ya Kiyama zistahiki kuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu kabla hata ya kwenda peponi. Sasa msiwe nyinyi ni chanzo cha kuwagawa. Mmejaliwa kuwa chanzo cha kuunganisha. Tena huenda mmeoana makabila mbalimbali, mmeondoa ukabila. Mnyamwezi kaoa Muha, atakayezaliwa ni nani? Wanaume wamezoea kusema atakuwa kama mwanamume ni Mnyamwezi na aliyeolewa ni Muha, eti anayezaliwa ni Mnyamwezi kwa vile eti ndio kabila ya baba. Mnayo aya au mnajipendelea tu? Huyu ni Mnyamwezi Muha. Kwa hiyo walipooana watu wa makabila mbalimbali pia waliondosha mipaka ya ukabila. Hiyo nayo pia ibada. Hiyo nayo pia ibada. Twende pale tumalizie. Naona Salmu Mpucho ananitazama. Rafiki yangu Alhaji mtarajiwa. Au ameshaondoka? Hebu inua sura nikuone. Wa rajulun da'atuhu imra'atun dhata mansibin wa jamal. Vijana sikilizeni hapa. Mtu kaitwa na mwanamke mzuri mwenye cheo na mali. Faqala inni akhafu Allah, akasema mimi ninamwogopa Allah. Soma kitabu chako. Tangu umebaleghe mpaka leo umeshaitwa na wangapi? Wenye hela yao na vyeo vyao. Usinijibu mimi, jijibu mwenyewe. Umeshaitwa na wangapi ukakataa kwa ajili ya Allah? Au ndio ulisema imejileta? Shekhe mmoja alikwenda ziara zake za kidini, akafika mahala akatoa mawaidha msikitini. Mama mmoja mjane kafurahi, na alikuwa ameshaambiwa na mashekhe, akrimul ulamaa, wakirimuni wana wazuoni, fa innahum warasatul anbiyaa, kwani wao ni warisi wa manabii. Faman akramahum, anayewakirimu faqad akrama Allah wa rasulahu, atakuwa amemkirimu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Yule mama kaandaa chakula akamwambia imamu, naomba uniombee kwa shekhe aliyefika huko msikitini, naomba chakula cha mchana kesho uje naye hapa mle hapa ale kwangu. Shekhe akapata mwaliko, yule mgeni akakubali. Sasa yule mama ni mjane, katika jitihada zake ameweza kupata mchele, mafuta, nyanya, lakini kuku, sikilizeni alikoipata. Shekhe amefika, amenawishwa. Baada ya kunawishwa akaona la, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yablughu al-abdu an yakuna min al-muttaqin hatta yad'a ma la ba'sa bihi hadhara mimma bihi ba's. Hafikii mtu kuwa mcha Mungu wa kweli mpaka aache halali yenye shaka shaka ya uharamu. Akamwita yule mama, mama, samahani, wewe ni mjane, maisha ya wajane yana mitihani, mimi ni kiongozi wa dini, tunachunga sana nuru kwa sababu ya faida ya umma pia, naomba tu niambie hivi vyakula umevipata kwa njia gani? Yule mama akasema, mchele nimelima, mpunga nimelima mwenyewe, maji nimechota mwenyewe, nyanya nimeuzauza vitunga vyangu nimenunua mwenyewe, ila baba, kusema kweli, mpenzi wa Mungu, ako kakuku ako kaliingia tu ghafla nyumbani mwangu, kwa hiyo nikachinja, kasema ni riziki. Kwa hiyo sasa wewe shekhe ndio unajua, mimi nasikiaga tu kwamba cha kuokota si cha kuiba.
Sheikh akasema la, hapana, basi nitakula wali tu, hiyo kuku hapana, sio halali. Akasema sawa, lakini baba shekhe, huu mchuzi wenyewe maji ni ya halali na nyanya iliyomo ni ya halali na kitunguu. Kaambia basi tia mchuzi. Sasa wakati anatia mchuzi, paja la kuku likateleza. Yule mama anatetemeka, anataka kuliondoa. Sheikh akasema acha, imejileta yenyewe. Yule mama kamimina bakuli lote, akamwambia basi shehe, kula tu. Iqra kitabaka, soma kitabu chako kijana wewe, na wewe mtu mzima, mswalieni Mtume. Umeishaitwa na wangapi ukakataa? Haya, utajua mwenyewe kama uliitwa ukakubali au hujaitwa. Swali la pili, umeshaita wangapi? Kila mmoja anajua. Umeshaita wangapi umri huu ulionao wa miaka 80, 90, 20, 15? Unajua mwenyewe orodha ya mabinti za watu, wake za watu, wajane wa watu, mashangazi wa watu uliokwisha waita, unajua mwenyewe. Na pesa ngapi uliwapa, unajua mwenyewe. Na wapi mlikwenda, unajua wenyewe. Gesti gani, unajua mwenyewe. Soma mwenyewe kitabu chako mapema. Usijifanye hujui, unajua. Na ndio maana sitaki unijibu kwa sababu hatutaki ujitangaze, lakini siku ya kiyama Mungu atakutangaza. Jirani yako aliyekuamini akisafiri anakuaga, anajua nimemwacha mcha Mungu, mtu wa msikitini, mtu wa kanisani, ndio jirani yangu, sina shaka naye. Kumbe akiondoka kitanda chake ni chako, mke wake ni wako. Utajuta siku ya Kiyama. Yauma tubela sarair, siku zitakapodhihirika siri zote. Duniani umevaa, siku hiyo utakuwa uchi. Iqra kitabaka, soma kitabu chako mwenyewe. Wana ndugu wangapi uliwatimua? Upo hapa wewe, sikujui, lakini unajijua. Tangu ulipooa mama yako mzazi, sabuni uliyokuwa unampa aliisahau. Mafuta mazito uliyokuwa unampa tangu siku umeoa ameyasahau. Maini ya ng'ombe uliyokuwa unamletea tangu siku umeoa ameyasahau. Uko hapa, mimi sikujui, lakini Mungu anakujua. Iqra kitabaka, soma mwenyewe kitabu chako mapema. Tuna nafasi nzuri duniani ya kuvisoma vitabu vyetu ili siku ya Kiyama, ili turekebishe mapungufu. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu ameweka mlango wazi wa kurekebisha. Lakini usipokisoma duniani ukasubiri kukikabidhiwa akhera, unakisoma na hakuna rufaa, unakisoma na hakuna kurejeshwa duniani, hakuna kutubia. Kwa hiyo kutokana na muda, kila mmoja aondoke na haya makundi saba. Kiongozi mwadilifu, mtu ambaye moyo wake ameutungika msikitini, manake mtu wa ibada, mtu wa swala, wanaopendana kwa ajili ya Mungu, vijana wanaofanya ibada kina Almaamuri hawa, Mungu awabariki, awajalie waendelee hivyo. Na kijana wetu aliyosoma Qur'ani, Mungu amiminie baraka zake zote na aishi hivyo mpaka awe mkongwe akiwa bado anamuogopa Mungu. Na wale wazee ambao hawakupata bahati hiyo zama za ujana wao, nao wasikate tamaa. Mwenyezi Mungu anasema, qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Sema, anaambua mtume tuambie, Mungu anasema ya ibadia, enyi waja wangu, allazina asrafu anfusihim, mliozifuja nafsi zenu, mkaharibu ujana wenu, mkaharibu mustakbal mambo yenu ya huko nyuma, basi hapa mlipofika msiseme nilishaharibu ni mimi wa motoni. Hapana, msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, lakini kwa sharti sasa Ramadhani hiyo inakuja, uanze sasa katika Shaabani hii kujiandaa kutubia. Ukitubia, alhamdulillah, mahala ulichafua katika kitabu chako panarekebika.
Na ndiyo lengo la nasaha yangu, naiambia nafsi yangu kwamba itubie na nafsi yako itubie, tusome vitabu vyetu, bado tuko duniani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atie nuru katika ndoa ya Bwana Mtoro. Jina la Mtoro lisibiti. Ameutoroka Usimbe, basi awe ametoroka mabalaa yote yote, yamtafute yasimpate. Wapo hapo wenye macho ya hatari, wanacheka lakini macho yao hayo ukiangalia mioyo yao imenuna. Mwenyezi Mungu amwepushe na shari yao. Wako hapa hapa, wako hapa hapa wamenuna, ila wanacheka kwa nje. Mwenyezi Mungu amkinge Bwana Mtoro pamoja na dada yangu wa Kigoma huyo, sijui mjukuu sijui. Bwana Mtoro umejiunga na watu wa Kigoma. Wataqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Basi mumche Mwenyezi Mungu ambaye alikutoa hapo kaenda kuomba kuoa kwetu. Sasa wal arham, tunamwomba Mwenyezi Mungu atie nuru na huruma katika moyo wa mkeo, awajali watoto wako, awajali wazazi wako, awajali ndugu zako, ajue kwamba hao sasa ndio ndugu zake. Mama yake kabaki Kigoma na mimi kaka yake niko hapa. Sasa kaka zako wewe ndio kaka zake, mama zako wewe ndio. Mwenyezi Mungu atie nuru katika moyo wa huyo biharusi. Vile yalivyo mavazi yake ya Maria, ya Bikira Maria, na moyo wake uwe wa Bikira Maria. Na wewe ulivyo mzuri kwa kanzu kama Nabii Isa, kama Nabii Ibrahim, ubaki hivyo hivyo. Nyumba yenu iwe ya nuru, nyumba yenu iwe mfano kwa wana Urambo, nyumba yenu iwe ya baraka, na Wasimbe wengine wajiunge katika chama chako. Kila mama ajifunze kutoka kwa mke wako umuhimu wa kuwalea wa ndugu wa mume. Na hilo mimi nalitumaini kwamba litakuwa kwa 220%. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.